Bara. Baraka, heri.
Ase, heri sana, heri kubwa.
Kongole kwanza kwa mchezo.
Asante sana ndugu zangu, asanteni sana. Nimefurahi. Yaani leo nimefurahi sana. Sijaiangalia Yanga yangu live uwanjani, nimeangalia kupitia vibanda umiza, lakini namshukuru Mungu. Hii Rolls Royce ina tabia ya kureflect. Yaani mechi ilivyokuwa inaendelea, mimi nilikuwa nikiangalia Rolls Royce naona mpira. Yaani mpira nilikuwa nauangalia hapa. Mechi inaendelea, Rolls Royce inaonesha mpira. GSM Gharib Said huyo hapa Mohamed. Bwana, kila goli lilofungwa nimekuja kushangilia kwenye Rolls Royce. Tajiri wenu analo, tajiri wenu analo, tajiri Mchwala analo, tajiri wetu huyo hapa kaja nayo mashine hii hapa ya mwaka wa mbele. Pesa hii. Yaani ngoja nikuulize swali. Wewe msururu wa magari ya kifahari unauona hapa. Kuna zaidi ya bilioni 4 zimepaki. Yanga Afrika hapo ndani afungwe. Yanga Afrika akose ubingwa. Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Surprise amekuja nayo tajiri leo.
Tajiri amekuja na surprise. Mechi zote za kibingwa tajiri amesema atafika. Mechi zote za kibingwa tajiri kasema atafika. Rolls Royce mashine hii hapa inawashwa, inawaka Rolls Royce. Rolls Royce inawaka. Tekenya kidogo baba. Baba tekenya kidogo. Tekenya kidogo baba. Rolls Royce, Rolls Royce yako dada deki.
Bwana, tumzungumzie Starboy Allan Okello, fundi wa mpira, hat-trick anaandika leo.
Bwana. Bwana Allan Okello alivyokuja watu walimchambua vibaya sana, wakamuongelea ovyo sana, wakamsema sana Allan Okello. Lakini sasa hivi Allan Okello kageuka kijukuu cha Mtume. Anawashangaza baadhi ya wachambuzi, waandishi, wale wote wanaojifanya wadau waandamizi wanaojua kuchambua mpira au kimkumbe kimkumbe. Leo Okello anawadhihirishia kwamba yeye ni nani. Magoli 10 na ngapi? 14, nyuma ya goli moja kwa Faisal Salum Fei Toto ambaye ameuanza msimu. Okello kaingia dirisha dogo. Stats kubwa, namba kubwa, na hiyo yote inaonyesha ni quality ya namna gani tumeileta ndani ya Young Africans kupitia Engineer Hersi Said. Engineer Said.
Wengi wanazungumza na kusema ya kwamba ni mchezaji wa daraja la kawaida sana pindi anapokuwa akikutana na timu ndogo.
Sikie. Ngoja nikuoneshe ukawaida wake. Ngoja nikuoneshe ukawaida wake. Ngoja nikuoneshe ukawaida wake. Anakuambia zun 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 zun. Okello! Okello huyo. Huyo ndo MVP. Hajaingia mwanzo wa msimu, kaja dirisha dogo na ana numbers kubwa kuwazidi wachezaji wenu kamkumbe kamkumbe hao. Alafu mnasema Yanga Afrika imeshuka kiwango. Nani kasema? Wabishani, nataka wachambuzi wabishane na mimi. Wabishane na mimi msimu huu. Yanga Afrika imeshuka kiwango, waniambie kwa namba gani? Kwa sababu gani za msingi? Naongoza kwa magoli 67, naongoza kwa assist, naongoza kwa kufunga, na ma MVP, na ma midfield wanaongoza kutoa pasi, na ma clean sheet, na naongoza kujaza viwanja, nina mashabiki wenye hali. Unataka nini?
Haijaisha lakini mpaka ishe.
Bwana, GSM, sogea kidogo, sogea kidogo gari ionekane. Wewe usiguse gari. Usiguse gari. Wewe gari hamna hapa, hamna njia, hamna njia. Gari ya tajiri isiguse, hamna njia. Makombe ya Yanga unayaona yanatoka hapa. Makombe ya Yanga unayaona yanatoka hapa. Tajiri wa kweli. Tajiri wa hela GSM huyo. GSM baba, Mungu akuweke. Mungu akupe maisha, akuzidishie GSM baba. Unatupa raha wananchi. Tajiri akiuliza mwanzo wa msimu, unaonaje Yanga usajili wake? Unaonaje nini? Yanga bingwa. Unaonaje bwana Allan Okello kiwango chake pako amezungumzwa Yanga bingwa.
Lakini haijaisha.
Bwana kiwanja Yanga bingwa.
Haijaisha lakini.
Wewe una matumaini? Wewe tu unaonekana ushakata tamaa. Mechi ya Simba ya mwisho na Yanga ya mwisho unaenda mechi ipi? Asante mdogo wangu.
Yanga bingwa. Yanga ndo mabingwa. Lakini ambaye nataka niongee. Sisi alikama alivyosema Yanga leo kishinda macho washangae Simba. Washangae Simba. Sisi tunachukua ubingwa. Mabingwa mara tano mfululizo.
Wewe unajua hii gari gani? Hii ina gari gani? Usishike, usishike. Unajua gari gani?
Ya GSM.
Inaitwa Rolls Royce. Tamka.
Rolls Royce.
Tamka huku.
Rolls Royce.
Asante sana.